الحمد لله الغفور الشكور، يطاع فيشكر ويعصى فيغفر. السعادة كلها في طاعته، والأرباح كلها في معاملته، والمحن والبلايا كلها في معصيته ومخالفته. فليس للعبد أنفع من شكره والتوبة إليه، فله الحمد على ما أعطى وما منع، وله الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له المرجع والمآل، ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، صاحب الرسالة العصماء والشريعة السمحة الغراء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته، واجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، واجعلنا يوم القيامة من رواد حوضه وأهل شفاعته، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل Quran العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همنا وجلاء حزننا وشفاء أمراضنا. اللهم اجعل Quran الكريم بركة في أرزاقنا وزيادة في أعمارنا. اللهم آنس به وحشتنا ونور به قبورنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين آمين. إخوة الكرام، قبل كل شيء kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia fursa hii mimi na wewe kuwa pamoja hapa katika kikao hiki na darsa yetu. Tunazungumza tafsiri ya surati An-Nisa, na leo tuko na aya ya 22 miongoni mwa durus za surati An-Nisa. Tunazungumzia aya hii na aya inayofuata mbele, zikiwa zote zinazungumzia lengo moja. Nyuma katika darsa zetu tulizungumzia Allah subhanahu wa ta'ala alivyotukataza kuwarithi wanawake waliofiliwa na waume zao kwa lazima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha, illa iwe ni kwa radhi yake. Asirithiwe mwanamke kama yurathu mata'u au tarika lilmayit, kama vile hurithiwa vyombo alivyoviacha maiti, nyumba yake, shamba lake, gari lake na mali aliyoiacha. Leo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza lingine katika mambo ambayo ni mabaya. Anasema Allah tabaraka wa taala, Wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tankihu, na pia lingine ambalo ni baya ni makosa, musiwaoe ma nakaha abaukum, walioolewa na baba zenu, hamfai wala hamruhusiwi kuwaoa wake walioolewa na baba zenu. Mathalan, baba ameishi na mkewe, amekufa, ameondoka ulimwenguni, wewe mtoto hufai kumwoa yule mama. Ama ametalikiwa na baba, hufai kwenda kumwoa yule mke aliyotalikiwa na babako, ni makosa. Wa hadha at-tashri'u sawnan likaramati al-mar'a wa sawnun likaramati al-ab. Imekuja kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, au jaa hadha at-tashri', sheria hii imekuja sawnan likaramati almar'a, kwa ajili ya kuchunga heshima ya yule mama, wa sawnan likaramati alab, na kulinda heshima ya baba. Tunavyofahamu mke kuolewa ni kutangamana kwa tendo la ndoa. Sasa yawezekana vipi, yakubalika vipi mahali alipopita baba aje na mwanawe apite pale pale? Hii ni kuvunjiana heshima. Huyu mtoto ni kutomtambua babake heshima yake, na vile vile ni kutoheshimiwa huyu mama. Allah subhanahu wa ta'ala akaona kwamba hili halifai, lisiwepo katika maisha ya waja wangu walioniamini. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta amri hii kwa sababu gani? Kana nnasu fil jahiliyati yatazawajuna imra'ata al-abi biridaha. Zamani watu walikuwa anamuoa mamake, mke wa babake, tena kwa radhi yake, yule mwanamke naye anaridhia, inakuwa ni jambo la kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala akashangazwa na hali hii, ni jambo haliwezekani, na ni mambo yalikuwa yakifanyika. Warada fi al-akhbar an Ash'ath bin Siwar radiyallahu anhu qal tuwfiya Abu Qais fakhataba ibnuhu Qais imra'ata abihi. Riwaya katika hadithi ambazo zimekuja, bwana mmoja anaitwa Ash'ath bin Siwar anasema tuwfiya Qaisun, tuwfiya Abu Qais, alikufa bwana mmoja anaitwa Abu Qais, wa kana min salihi al-ansar, na Abu Qais alikuwa ni katika wacha Mungu wa Kiansar, katika watu wa Madina walikuwa na ucha Mungu na watu maarufu sana. Alipokufa Abu Qais, khataba ibnuhu Qais imra'ata abi, mwanawe Qais amekwenda kumua, amemposa mamake, amemposa yani mke wa babake. Yule mama qalat inni a'dadtuka waladan, akawa mimi nakuhesabu ni mwanangu wewe, mbona hivi tena, yatakuwaje haya unaoyataka wewe? Inni a'dadtuka walada, lakini kwa sababu umeleta ombi hilo, ati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam astamiruhu ay astaftihi, mimi niache niende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nimuulize, nichukue fatwa kwake, suala hili la kubalika ni ruhusa. Faatathu faakhbarathu, Huyu mama alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza. Alipomaliza mazungumzo yake, fa anzala Allahu tabaraka wa taala hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akaleta majibu na ni aya hii, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, hamruhusiwi msiwaoe wake waliolewa na baba zenu, hakuna ruhusa hiyo. Illa ma qad salaf, illa ma qad madha minkum fil jahiliya, isipokuwa yaliyofanyika nyuma zamani kabla Quran. Falladhi madha ma'fuun anhu, yaliyopita kabla ya Uislamu yanasamehewa, lakini sasa hamna. Illa ma qad salaf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu kana fahishatan. Zamani watu walikuwa wakiwaoa wake waliolewa na baba zao, lakini hilo lilikuwa ni ovu sana. Inna zawaja al-abna min zawjati abaihim la amrun qabihun yafhushu qubhuhu. Innahu kana fahisha, ni jambo baya sana watoto kuwaoa wake waliolewa na baba zao, tena ni ovu lililopindukia. Wa maqtal yamqutu Allahu fa'ilahu, na Mwenyezi Mungu anamchukia sana mwenye kulifanya hilo. Wasaa sabila wa bi'sa tariqan wa manhajan ma kuntum taf'alunahu fi jahiliyatikum, na mujue kwamba mliokuwa mkiyafanya zamani, moja ni hili lilikuwa jambo baya sana. Wasaa sabila, tabia chafu, jambo baya, na ni maisha ambayo hayakubaliki katika jamii ya watu walio wasafi, walio na imani. Mtu mwenye akili yake hawezi likubali hili. Mama ageuke awe ni mke ni haramu, haram tahrim alqat'iyya. Kwa hivyo hamna njia yule mama atakuwa baba, anaweza kuwa mama, mama aweza kuwa mke wa mwanawe. Yani mtoto atoke kwenye ngazi yake aje apande ngazi awe baba, awe mume. Mtoto atoke kwenye bunua, kwenye utoto wake, apande ngazi awe mume. Mama atoke kwenye umuma, kwenye umama wake, aje awe ni mke wa mwanawe. Mambo hayaingia akilini. Allah anasema innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa nyongeza ya wengine ambao hawafai kuolewa. Aya ya 23 Allah tabaraka wa taala anasema hurrimat alaykum ummahatukum, hurrimat alaykum, mmeharamishiwa nyinyi waumini, ummahatukum ay nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Hurrimat alaykum ummahatukum, umeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Kule tumeharamishiwa kumwoa mke wa baba. Yawezekana ikawa baba ameoa mke mwingine baada ya kuachana na mama mzazi, au ametalikiwa yule mke na yule mtoto hakuzaliwa na yule mama, aliachwa na baba. Sasa hata hivyo ni mamake, sababu ameolewa na baba, kwa hivyo hafai kumwoa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ni haramu kuoa mama zenu, hasa ummahatikum, mama zenu waliowazaa ni haramu kuwaoa. Wayadkhulu fi dhalik aljaddat min jihati alabi au alum, na katika kina mama ambao hawafai kuolewa, tumeharamishiwa kuwaoa, anaingia nyanya pia. Nyanya ni mama, si ndivyo? Hurrimat alaikum ummahatukum, mumeharamishiwa nyinyi waumini nikahu ummahatikum, kuwaoa mama zenu wazazi wenu waliowazaa. Na katika ummahatikum anaingia nyanya mzaa baba na nyanya mzaa mama, na kuendelea na Kwenda juu ni haramu, hafai kuoa. Wa banatukum, na wengine ambao mmeharamishiwa kuoa ni wasichana wenu, banati zenu. Wa banatikum, yani mtu binti yake hafai kumwoa, ni haramu. Wa akhawatukum, na dada zenu, mtu dada zake hafai kuoa. Akhawat, al-ukhtu shaqiqa au al-ukhtu li abin au li um, mtu hafai kumwoa dadake shaqiqa, tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ni haramu. Hata akiwa ni dada kwa baba, ni dada kwa mama, haramu. Wa akhawatikum, dada zenu hamfai kuwaoa. Wa ammatikum, na mmeharamishiwa vile vile kuwaoa shangazi zenu, akhawatu abaikum, dadake baba hufai kumwoa. Shangazi zenu ni haramu, hufai kuwaoa. Wa khalatukum, na pia khalati zenu hamfai kuoa. Khala ni ndugu ya mama, maarufu sana watu sema anti, si ndivyo? Anti zenu hamfai kuwaoa, khalatikum, kwa sababu yule ni mama, yani yule ni mama, ndio ni mama mdogo, ama anaweza kuwa mama mkubwa. Khalatikum hamfai kuoa. Mmeharamishiwa pia kuoa khalati zenu. Wengine ambao ni haram kuwaoa, wa banatul akhi, mmeharamishiwa kuoa banatul akh, wasichana wa kaka. Yani mtu hawezi kumoa binti ya kakake, banatul akh, kwa sababu yeye ana manzila kuwa ni baba, si ndivyo? Banatul akh, kakako ameoa akazaa wasichana, wewe huwezi kumoa yule msichana wake kwa sababu wewe ni baba, yeye anakuita ammi, wewe ni wali wake, hufai kumoa. Wa banatul ukhti, na pia ni haramu kuoa wasichana wa dada, dadake mtu, kwa sababu wewe unakuwa manzila ya baba, unakuwa mjomba, si ndio? Dadako anapozaa, amezaa msichana, wewe ni mzazi wake yule, anakuita mjomba, na mjomba ana manzila ni baba. Kwa hivyo hamfai kuwaoa wasichana wa dada zenu. Wa ummahatukum allati arda'nakum, na ni haramu kuoa mama zenu waliowanyonyesha. Wa ummahatukum allati arda'nakum, ni haramu, huwezi kumwoa mama aliyekunyonyesha, ufai. Idha arda'at almar'atu tiflan hurrimat alayhi liannaha ummu, mwanamke anapomnyonyesha mtoto yule mama yule mwanamke aliyemnyonyesha anakuwa ni mamake, ni haramu kwake, hawezi muoa kwa sababu ni mamake. Wa hurrimat alayhi ukhtuha, na pia vile vile atakuwa ni haramu kwake kumuoa dadake huyo aliyemnyonyesha, liannaha ummu, pia vile vile anakuwa ni mama. Tunaelewana vizuri? Wa hurrimat alayhi ummuha, na inakuwa haramu kwa huyu mtoto aliyonyonyeshwa yule mama aliyemzaa huyu aliyemnyonyesha, liannaha jaddatu, kwa sababu yule atakuwa ni nyanyake. Wa hurrimat alayhi bintu zawjiha, alafu itakuwa ni haramu kwake kumuoa msichana wa mume wa huyu mama aliyemnyonyesha, msichana wake. Yani wacha msichana huyu aliyemnyonyesha akiwa na msichana wake ni dadake, hafai kumuoa. Tunaelewana vizuri? Yule mama aliyemnyonyesha yule mtoto ni haramu, hafai kumuoa, ni mamake. Na kama ana binti yake aliyemzaa ni haramu, huyu mtoto hawezi kumuoa kwa sababu yule ni dadake. Alafu pia Khalat, yani dadake huyu alimnyonyesha ni mamake vile vile, hafai kumoa. Na ikiwa mume aliyemoa huyu mama alimnyonyesha ana binti yake, ni haramu, hafai kumoa. Lianna zawjaha sahibu laban, kwa sababu huyu mume ndiye mwenye maziwa yale aliyonyonya. Yule mama aliyemnyonyesha yale maziwa mwenyewe nani? Ni huyu mume. Sasa huyu mume ikiwa ana binti yake, yule mtoto ni haramu, hafai kumuoa, anahesabiwa dada yake kadhalika. Hizi ndio nidhamu za Uislamu, sheria ya dini inatuambia hivyo. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Na katika masala haya ikhtalafa alulama ala aqwal, wanazuoni wamekhtalifiana kwa kauli nyingi. Ni wakati gani huwa haramu anaponyonyeshwa yule mtoto, kwa kiasi gani amenyonya maziwa kiasi gani, kwa muda gani? Ulama wamekhtalifiana kauli nyingi sana. Baadhi yao wanasema ikiwa amenyonya 6 ashhur, miezi 6, atakuwa ni haram, yule ni mamake. Wengine wakasema ashru radhaat, ikiwa amenyonya mara 10, amenyonyeshwa mara 10, yani amenyonyeshwa akashiba vizuri, kisha baadaye akaja akanyonya tena siku nyingine. Kila anaponyonyeshwa zikihesabiwa zikifika 10 huwa imekuwa yule mama ni haramu hizi. Wengine wakasema khamsu radhaat, ikiwa amenyonya mara 5, amemnyonyesha akashiba, kenda zake, akazunguka alikokwenda, akarudi akanyonya tena, au ameleta siku ya pili akanyonyeshwa, ikafika mara 5, huwa yule mama ni haramu, hafai kumuoa. Wengine walikuja wakasema thalatha radhaat, amenyonyeshwa mara 3, radhaat, amenyonya mara 3, pia vile vile inakuwa ni haramu. Baadhi almadhahib dhahabu waqalu massatan wahida, hata imekuja baadhi ya madhahib wamepitisha kwamba hata akinyonya mara moja, massatan wahida, amevuta ile maziwa akanyonya mara moja, basi akitoa basi hiyo imepita. Kwa hivyo ulama wamekhtalifiana kwa kauli hizo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamharamisha mama aliyekunyonyesha hufai kumuoa. Wa ummahatukum allati arda'anakum. Na mathalan, naam, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa akhawatukum min ar-radhaa, na vile vile dada zenu wa kunyonya, akhawatukum min ar-radhaa. Mathalan, yule mama amekunyonyesha wewe, ana mwanawe anamnyonyesha, kisha ukaletwa na wewe, akaja akakunyonyesha yule mama, mmenyonya pamoja na yule mwanawe. Sasa nyinyi ni ndugu, nyinyi ni ndugu. Lao yule binti ambaye amenyonya na wewe ukanyonya kwa mamake, hamfai kuoana. Yule anaitwa al-ukhtu min ar-radhaa, ni dada yake kwa kunyonya, huyo dada yake kwa kunyonya. Na mathalan huyu aliyonyonyeshwa awe ni mwanamume, lakini kuna binti ambaye yuko naye yule mama, basi huyu atakuwa dadake, yani inaingia hukumu kwamba huyu ni dadake, wanamhesabu ni ndugu yao kwa kunyonya. Akhawatikum min ar-radhaa. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea almuharramat, walio haramu kwa kunyonyeshwa. Na katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala harrama sab'an min an-nasab wa sittan min ar-radha'i wal-musahara. Saba wameharamishwa kwa nasaba, kisha na wengine sita wakaharamishwa kwa njia hii ya kunyonya na kwa upande wa ukwe wal musahara. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa akhawatukum min ar-radhaa, na dada zenu kwa kunyonya ni haramu, mwezi wao. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ummahatu nisaikum, Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza ambao ni haramu kwa njia ya ukwe. Wa ummahatu nisaikum, na mama zenu waliowazalia wake zenu mliowaoa. Mama wa mkeo ni haramu, fai kumuoa. Wa ummahatu nisaikum, wanasema wal asharu arbaa, ashar arbaa ambao ni haramu, ambaye kwanza ni mama ummu zauja, mama wa mke ni haramu, fai kumuoa. Kadhalika vile vile zaujatul ab, zaujatul ibni, yani mke wa binti yako fai kumuoa, ni haramu. Mtoto wako ameoa mke, wewe hufai kumuoa, ni upande wa ukwe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ummahatu nisaikum, na mama zenu, mama wa wake zenu ni haramu kuwaoa, yule huwa ni mamako. Wa rabaibukum allati fi hujurikum, wa rabaibukum, na wasichana wa kulea. Rabaib ni jamu ya rabiba, rabiba ni mufradi yake, wakiwa wengi huitwa rabaib. Rabiba mfano wake imra'atun mutallaqa ma'a hablatuha, mwanamke ametalikiwa na ana binti yake. Fakhatabaha rajul, akatokea mtu akaja akamposa huyu mwanamke, na akatokea bwana akaja akamposa huyu mama, wakakubaliana, akafunga ndoa na yule mama. Yule binti yake akamfuata mamake, akawa anaishi na mamake ndani ya nyumba ile aliolewa. Kwa hivyo huyu binti anaitwa Rabiba, yani mtoto binti wa kumlea, ulimlea ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo huyu ni haramu, yule baba hawezi kumwoa. Wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum, na wasichana binti ambaye umemlea wewe nyumbani kwako, ambaye ni binti, ni mtoto wa yule mama uliyemuoa. Wewe hukuzaa naye, lakini ulipomuoa mama amekuja na mwanawe binti yake, wewe hufai kumuoa. Lakini ni haramu wewe kumuoa baada dukhuli alaiha, baada kumwingilia yule mama. Allati dakhaltum bihin, wanawake ambao mmekutana nao kwa tendo la ndoa. Rabaib, wale wasichana waliokuja nao wake zenu mliowaoa wakaishi mkawalea ndani ya majumba yenu, ni haramu kuoa. Allati dakhaltum bihinna, wake ambazo nyinyi wake ambao nyinyi mmewaingilia. Yule mke ukishamuoa na umelala naye, basi yule binti yake anakuwa haramu. Fa in lam takunu dakhaltum bihin, ikiwa hamkujaliwa kuwaingilia, fala junaha alaikum, hamna lawama unapomuoa yule binti yake. Fala junaha alaikum. Sheria ya Uislamu inasema hivi, mtu amemposa mke kisha wakakubaliana kwamba wafunge ndoa, pengine nikaa imefungwa au haijafungwa, nikaa alikuwa makubaliano, hata amefunga ndoa, lakini ikafusikha al-aqd qabla ad-dukhul, ile ndoa ikafasikhiwa kabla kumwingilia. Thumma ittajahat an-niyatu ila bintiha, alafu baada ya kuvurugika masala ya nikaha, yule bwana moyo wake ukageuka ukaenda kwa binti yake yule mama. Ittajahat an-niyya ila bintiha fazawajuha halalun. Kwa hivyo ikiwa ataamua kumuoa yule binti, hajamuingilia mamake, nikaha inapita na anaruhusa, wala hakuna lawama. Alikuwa na haja na mama, kisha mambo hayakuwa, au pengine umefungishwa nikaha kisha mambo yakavurugika kabla kukutana kimwili, kabla tendo la ndoa halijapita, ndoa ikavunjika, wakavurugana. Sasa yule bwana ana nafasi kama amemtaka binti yake kumoa, hajakuwa haramu. Haramu Rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, wake zenu mlo waingilia. Hawa ni watu haramu, hawafai kuolewa, sisi hatufai kuwaoa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza nyongeza ya wale ambao hatufai kuwaoa. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Wa halail, hii ni sawa na ile rabaib, wazni moja. Halail, rabaib. Halailu ni jamu ya halila. Halila ni mke wa mwanao, halila. Kwa hivyo halailu abnaikum, yani hamfai kuoa wake waliolewa na watoto wenu, min aslabikum, watoto waliotoka mgongoni mwenu kabisa. Ma jaza li abin an yatazawaja mutallaqata ibnihi, baba haruhusiwi kumuoa mtalaka wa mwanawe kivyovyote, bishaklin min alashkal. Haiwezekani baba amuoe binti mke wa mwanawe. Mke ameoa mke, mtoto wako ameoa mke akaishi naye kisha wakaachana, au amekufa yule mtoto, baba yuko hai, hawezi kurudi kumwoa yule mke, yule ni mtoto wake. Watu wanamhesabu ni mwanawe, si ndio? Mke aliolewa na mtoto wako ni mtoto wako, ni binti yako. Wewe huwezi kugeuka tena uwe beberu kwa yule mwanamke maskini, mtoto ameolewa na itakuwa ni vioja vingine, mambo hayaendi kabisa. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum ni haram. Baba hawezi kumoa talaka wa mwanawe, haram. Mtoto wako aliyetoka mgongoni kwako kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, wa an tajma'u baina al-ukhtayn. Na lingine ambalo ni haramu ni makosa kuwachanganya dada wawili kwa pamoja, kuwaoa pamoja. Wa an tajma'u baina al-ukhtayn, ni haramu mtu kuwaoa dada wawili pamoja, akawa wote wawili wakawa chini ya ndoa yake. Aljamu baina al-ukhtayn ni makosa. Baadhi ya sheria zilizotangulia nyuma, hili lilikuwa laruhusika nyuma huko zamani. Hata Muhammad Ali Sabuni rahmatullahi alayhi katika kitabu chake An-Nubuwatu wal Anbiya, alipokuwa anaeleza visa vya manabii, maisha yao na hali zao, alipokuja kumweleza Safiyullah Yaqub, Nabii Yaqub alayhi salam, Israil, alieleza ndoa ambayo amefunga na dada wawili, aliwaoa dada wawili, alioa mkubwa kisha baadaye akamoa mdogo. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam alizaliwa na ndugu yake mapacha Yaqub. Ndugu yake mwingine alikuwa anaitwa Al-Ais, anaitwa Ais. Alitangulia Ais kisha akatoka nyuma yake. Wanasema ndio sababu akaitwa Yaqub, yani amemfuata mwenzake, potoa kisigino chake yule wa kwanza na yeye akafuata Yaqub al-Aqib. Sasa Ishaq baba yao alipozeka, alikuwa kipofu haoni, akataka kumbariki mwanawe Ais achukue baraka zake. Akamwambia mamake, mama hawa watoto, yani Ishaq, Akamwambia mkewe, mwambie Ais aende akawinje mnyama ambaye alikuwa anampenda, amletee nyama yake kaangwe vizuri, kisha mwenyewe kuna mahali ukaa akapumzika, muombee zile baraka baada ya kula. Aisha akaenda, lakini mama alikuwa na haja ile dua aombewe Yaqub, sababu mama alikuwa ndio roho yake. Akaambia, unajua habari iliyoko, baba ameamua kadha wa kadha, sasa mimi nataka wewe uende ukaombewe zile baraka. Akaambia, nitafutie kijimbuzi kidogo kizuri uniletee, tumchinje, tumkange nyama yake vizuri, tumpelekee babu, pelekee babako, alafu uombewe zile baraka. Yule ameenda zake kwenye jangwa kuinja. Ais akatengenezewa mpango na mama Yaqub, akampelekea baba. Baba haoni. Alipokwenda akamvisha nguo ambayo ina manyoa. Alipofika pale akamwambia, nimekuja, nyama iko tayari. Akamuuliza, mbona haraka hivi? Kaambia, basi nilikuwa na hamu na ile maombi ambayo ilikuwa niombee. Akampapasa mwili wake, unafanana na Ais. Akamuuliza, wewe nani? Akamwambia, ibnuka albikru Ais, mtoto wako mkubwa Ais. Akamwambia, aljasadu jasadu Ais lakini sauta sauti Yaqub. Akamwambia, vipi mwili unafanana na Ais lakini sauti ya Yaqub? Akamwambia, la, ana al-Ais. Akamwambia, mimi ni Ais. Basi baba akachanganyikiwa, huyu ni Ais kweli? Ni mbona sauti ya Yaqub? Lakini wanasema liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Mwenyezi Mungu analolipanga mwanadamu hawezi lipangua, na ujanja wako na maarifa yako. Siku Mwenyezi Mungu akipanga jambo wewe ulifanye, baadaye ndio utakumbuka sema, mimi ningelijua, kushawahiwa asingefanya. Mwenyezi Mungu ashapitisha amri yake, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Baba akamwombea, akambariki, akambarikia kweli kweli, maombi yakamalizika. Mama alifurahi. Mara amekuja Ais. Baba akashtuka, wewe ni Ais? Akamwambia basi intaha al-amr, nishambarikia Yaqub, nimemwombea, basi mwanangu kubahatika. Aisha akakasirika kweli, akamwambia wewe utafanyaje khiana juu yangu? Baba alikuwa niombe mimi ndiye mkubwa, kwa hivyo mimi sitakubali, la aqtulannak, na mimi nitakuua. Mama alipoona amekuwa makubwa, akamwambia bwana, wewe toka, nenda zako kwa mjombako. Kulikuwa na mjomba, kuna mzee kule Iraq, ni tumbo moja na huyu mama, anaitwa Laban, ambaye ni mjomba wao kina Yaqub. Mama akamwambia nenda kule, baada ya kesi imemalizika na hasira utakuja. Basi Yaqub akafunga safari kwenda kule. Njiani alipumzika mahali, lala mahali usiku, akaona nyota zinapanda usingizini, akaona nyota mataa masabi tatalala, kama nyota zile zinapanda juu zikishuka. Akashangaa kweli kweli. Alipoamka akaona hapa mahali pana siri yake, akaweka alama, akasema huna abni baita il, yani hapa nitakuja jenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, baitu il. Sisi tunasema baitullah kwa matamshi yao wale, Mwenyezi Mungu ni il, baitu il. Israil ni Abdullah, il ni Allah. Kwa hivyo Yaqub ni mja wa Mwenyezi Mungu, maana yake Israil. Akasema huna abni baita il, tajenga nyumba ya Allah. Kaweka alama pale mahali, akaenda, na ndio mahali palijengwa Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa mpaka leo. Alipofika kwa mjomba wake kule, bahati nzuri yule mjomba ana wasichana wawili, mmoja mrembo kwelikweli, mdogo. Huyu mdogo anaitwa Rahel, Rahil, ambaye ni mamake Yusuf na Binyamin, na yule mkubwa anaitwa Lea. Sayyidina Yaqub akazungumza na mjomba wake amwozeshe, amempenda Rahel, amwozeshe.
Akamwambia sawa, tara alghanam 10 sinin, kama basi utalisha mifugo yangu miaka 10 kama mahari ya Nabii Musa. Alipomaliza ule muda akaozeshwa. Usiku akaletewa mke wake laila tazafaf. Asubuhi akimwangalia sio Rahil, ni Lea. Akakasirika kweli kweli. Yaqub akaenda kwa mjomba akamwambia mambo gani haya? Inma aradtu as-sughra, mimi nimempenda yule mdogo, kwa nini umeniweza mkubwa? Yule mkubwa alikuwa hana uzuri. Kwa hivyo akamwambia inna min shari'atina an nuzawija al-kubra qabla as-sughra. Akamwambia hapana, hiyo mambo hayaendi hivyo, mipango yetu na sheria ni kwamba aozeshwe mkubwa kwanza kisha afuate mdogo. Kwa hivyo ikiwa una haja na huyu hakuna vita. Far'a li al-ghanama 10 sinin ukhra, bas mahari yake si wajua, wewe lisha mbuzi zangu miaka 10 mingine nitakuozesha. Sayyidina Yaqub akakubali, sababu choice yake ni Rahil. Basi ule muda wa miaka ambayo anachunga zile, analisha wale mbuzi ili apate kumuoa tena, akazaa naye watoto huyu wa kwanza, na ndio watoto wakubwa walioleta vurugu kweli kweli na Yusuf, kina Yahudha na Binyamin na kina Lawi na Shamun na Zabilon na kina Dani na Naftali. Kabla ya Rahil kuzaa watoto wake walikuwa wadogo, na hakuwazaa na Lea peke yake. Mama alipokuja kuolewa Rahil, bahati mbaya kidogo tumbo lake, kizazi chake ilikuwa tabu, hakuwahi kupata mimba mapema. Alipoona hapati mtoto, alikuwa na kijakazi amepewa na mzee Laban anaitwa Zalfa. Akaona ajitetee kama mama Sara, akampa yule kijakazi wake, akaambia mimi nakupa huyu, pengine nitapata mtoto kupitia kwake. Yaqub alipomchukua huyu kijakazi wa mama Rahil, akabeba ujauzito, akazaa mtoto wa kiume, akamwita Yusuf. Alizaliwa na Rahil ambaye ndio ilikuwa choice yake. Yaqub alikuwa huyu mama ndiye alimlenga kabisa. Kwa hivyo mtoto anayezaliwa hapa ni najm, yani ndiye nyota kabisa, sababu huyu amekuja kimpangilio wa mjomba huyu wa kwanza, lakini huyu ndiye mke wake na amezaliwa kuchelewa. Bila shaka Yaqub alikuwa amevuta umri, kwa hivyo akampenda kwa kweli, na mengine ambayo Mwenyezi Mungu amemkusanyia. Yule mama mkubwa Lea alikuwa shazaa watoto wake, alipoona yule ametoa kijakazi amepata mtoto, naye akachukua kijakazi wake akampa nani? Yaqub. Kabla mimi nakupa huyu, pengine nitapata mtoto. Akabeba mimba mtoto wa kiume akaitwa Jad. Alafu akabeba tena mimba ya pili mtoto wa kiume akaitwa Asher. Wale watoto 10 waliozaliwa mwanzo na Lea na huyu kijakazi wake, ndio wale waliosema inna wa nahnu usba, baba yetu anampenda Yusuf mtoto mdogo, wakati sisi ndio watoto wake wengi na ni sisi wakubwa tunamsaidia kazi zake, shughuli zake nyingi. Sasa mtoto yule atamsaidia nini? Inna abana la fi dalalin mubin. Kisha baadaye mama Rahil akaja akapata uzito mtoto wa pili, lakini kabla ya kujifungua Yaqub akaamua safari arudi kwa mama, kwa babake Ishaq. Baada ya miaka imepita mingi, kisa cha uadui imekwisha. Basi njiani akajaliwa kujifungua mtoto mwingine, akijifungua ile mtoto wa kiume. Mzee Yaqub akamwita Binyamin, jamaa zetu wanamuita Benjamin na yule anamuita Joseph. Yusuf na Binyamin, watoto wa mwisho wa Sayyidina Yaqub ambao ndio walikuwa walileta tabu katika ile boma yake. Sasa hapa zamani tunasema nyuma, ilikuwa sheria yaruhusu mtu kuoa wawili, dada wawili nyuma huko, lakini kisha baadaye ikaja ikanasikhiwa, ikaja ikafutwa na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu hapa kuna jambo moja tuondokeze, angalieni chuki ya Mayahudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wabaya kweli kweli. Angalieni hapa chuki ilivyo. Yaqub alikuwa na wake wawili, Lea na Rahil. Kisha alikuwa na vijakazi wawili, Balha na Zalfa. Balha alikuwa wa Lea, na Zalfa alikuwa wa nani? Wa Rahil, vijakazi wawili. Wale watoto 12 hakuwazaa na hawa wake wawili peke yao. Kuna watoto sita walizaliwa na mama Lea. Watoto sita walizaliwa na mama Lea. Kisha kijakazi wa Lea akazaa watoto wawili wa kiume, wamekuwa wangapi? Wanane, si ndivyo? Na mama Rahil alikuwa na kijakazi wake alimpa Yaqub, akazaa naye watoto wawili, Jad na Ashir. Wangapi wamefika? Wangapi? 10, si ndio? Alafu wawili ni watoto wa Rahil, Binyamin, Yusuf na Binyamin. Kwa hivyo watoto wanane wamezaliwa na hawa dada wawili, Lea na nani na Rahil, si ndio? Wale watoto wanne waliobaki ni wa vijakazi. Mayahudi la'anahumullah, alipokuja Sayyidina Ibrahim kumzaa Ismail kupitia Hajara ambaye ni kijakazi wake, ambaye Ismail ni mtoto wa kwanza, wakamuhesabu ni mwanaharamu Ismail. Lengo lao akiwa huyu ni mwanaharamu, kizazi kilichotokana na Ismail watakuwa kina nani? Wanamlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona watu walivyo washenzi sana, malunin aina mathuqif. Ili Ismail awe ni mwanaharamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamtoe katika listi ya watoto wema. Sasa huku kuna wanaharamu wanne pia huku kwao, hao wasemi kuna wanne wamezaliwa na vijakazi hapa. Rahil alizaa, kijakazi wake alizaa Jad na Ashir, na kijakazi wa Lea alizaa Dani na Naftali. Dani na Naftali, Ajed na Ashir, pia hawa wao wana haramu, lakini hawa ni halali, hawa wasafi, isipokuwa Ismail. Ni chuki iliyoje bwana, wana chuki juu ya Uislamu na juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wakimtoa Mtume Muhammad kule Ismail, wao watoe na hao wanne, na ndio babu zao, hawawezi kwa sababu wote watakuwa na haramu. Wakiwahesabu wale na Ismail mwana haramu, si ndivyo? Lakini hawa walioko hapa wakikubali kwamba ni wana haramu, na Bani Israila na wao watakuwa kina nani? Sasa upande wao hawataki, wanavuka kule kwa watu wengine kuharamisha ili kuharibu nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kweli. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an tajma'u baina al-ukhtayn, na ni haramu kuwaoa dada wawili pamoja. Waruhusiwa ikiwa mmoja amekufa kumuoa yule mwingine, lakini sio umtalike alafu muoe yule mwingine, haiwezekani, kwa sababu unawagonganisha hawa wawili, unatia chuki. Tuseme mathalan umemoa huyo kisha ukamwacha wewe dadake, yule dadake atasemaje? Kulikuwa na nini hapa katikati? Na bila shaka kwa sababu dadake atakuwa yuaja nyumbani, yamtembelea, akaa na dadake. Sasa wewe utaeleweka vipi? Mbona unitimue mimi alafu umchukue huyo? Kulikuwa na njama gani katikati? Kwa hivyo unaleta fitna kubwa. Mahali utaruhusiwa ikiwa Mwenyezi Mungu amemkhtari yule ameondoka ulimwenguni, na hilo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alibahatika kumwoa mmoja katika banat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Sayyida Ruqayya. Alimuoa Ruqayya binti Rasulillah, msichana wa Mama Khadija al-Kubra. Watoto wote walizaliwa na Mama Khadija isipokuwa Ibrahim. Wote watoto saba, wasichana wanne, alikuwa watoto sita, wasichana wanne na wavulana wawili. Watatu ambaye ni wa saba ni Ibrahim, lakini Ibrahim bin Maria al-Qibtiyya amezaliwa na mwanamke wa Kimisri kama Mama Hajara, anaitwa Maria al-Qibtiyya, na Mama Hajara alikuwa Qibtiyya pia. Kwa hivyo watoto sita ni wa Mama Mama Khadija. Mkubwa katika wasichana anaitwa Zainab, aliolewa na bwana mmoja tajiri Maka anaitwa Abu al-As ibn Rabi. Siku ya Badri aliangukia pabaya, akawa mateka, akapelekwa Madina. Zainab yuko Madina na babake, apata habari kwamba mumewe, mama Zainab alipokuja Uislamu alislimu, mumewe akakataa. Abu al-As ibn Rabi alikataa kuslimu. Mtume akamchukua Zainab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tumsiku hunna bi'isamil kawafir, musibaki na wanawake katika ndoa hali ya ukafiri. Yani ikiwa mfano mke ameolewa, mume ameslimu, yule mke hataki kuslimu, ende zake. Yani iftiraqu din, ile dini tayari kutengana, kutofautiana dini, ndoa itakuwa imeharibika. Kwa hivyo ni aende zake. Mtume akamchukua Zainab, na alipofanya hijra akaenda Madina Zainab. Abu al-As bin Rabi alipofika vita vya Badri alijiunga na jeshi la Makuraish kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Badri, wakauawa watu 70 na mateka 70. Katika wale mateka alikuwemo Abu al-As ibn Rabi, mume wa Zainab. Mtume alipokuwa karibu na Madina, mateka wawili alitoa amri wakatwe vichwa. Mmoja alikuwa ni Mut'im bin Adi au Uqba bin Abi Mu'ayt, katika wawili Uqba bin Abi Mu'ayt. Wa pili alikuwa anaitwa An-Nadhr bin Al-Harith. Wa kwanza aliuawa na Ali bin Abi Talib, katwa kichwa, na yule mwingine akauawa. Hawa waliuawa kwa sababu ya ukafiri na uadui walikuwa nao mbaya sana, na Mtume hafanyi jambo ila kwa wahi min Allah. Kwa hivyo akabaki 68 wale mateka. Mama Zainab alipata habari mumewe ni mateka, ikabidi memgusa kidogo mumewe maskini, na Abul As Rabi tajiri. Mama Zainab akaingiwa na huruma, akaleta mkufu wake wa dhahabu, alipewa zawadi na mama yake Khadija siku ya Laila Zafaf, siku ile ya kupelekwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauona kumbukumbu ya mama Khadija, na huwa ni vitu kama vile huwa vinahifadhiwa na baki kumbukumbu yani. Mtume alipoona akasikitika sana, akamwita yule anayesimamia habari ya mateka, akamwambia mrudisheni Zainab kufuata, na ikiwezekana atliqu siraha, atliqu siraha, mumewe mwacheni, kama angalieni vile mtafanya. Lakini Mtume kama kwamba angefurahi angeachwa yule mateka. Masahaba wakamwachilia, na ilikuwa alipe dirham 4000. Alipoachiliwa Abu al-As bin Rabi akarudi Madina, akarudi Makka. Alipokwenda Makka akachukua dirham 4000 kuja kulipa huku, lakini alikuwa ashasemewa. Alipokuja akaslimu. Aliposlimu Mtume akamrudishia mke wake. Ulama wa sira wanasema alimrudishia binikahiha alawwal, ndoa ile ile ya kwanza walivyoana, karudishiwa mke wake, akaendelea kuishi au kuozeshwa tena mara pili. Kwa maana mtu akislimu na ana mkewe walikuwa wameoana, hawasilimishi tena, wataanza safari yao waendelee, hamna shida. Kwa hivyo baada mama Zainab akarudi kwa mumewe katika ndoa yao ile ile. Sayyidina Uthman bin Affan, wakati watu wameenda Badri, mkewe alikuwa mgonjwa amezidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe usiende Badri, muuguze mkeo. Lakini alifariki ikiwa babake yuko Badri, yuko vitani kule. Sayyidina Uthman akamzika Ruqayya. Alipokuja baba akaonyesha kaburi ya binti yake Ruqayya binti Rasulillah. Mtume alisikitika sana, kisha akampa Sayyidina Uthman mke mwingine wa pili, akampa dadake mdogo wake anaitwa Ummu Kulthum, akamwozesha tena Ummu Kulthum. Ndio sababu Sayyidina Uthman aliitwa Dhunnurain, bwana wa nuru mbili. Alibahatika kuwa na nuru mbili. Nuru ya kwanza alikuwa ni Sayyida Ruqayya na nuru ya pili Sayyida Umm Kulthum. Aliishi na Umm Kulthum akafariki. Alipokufa Mtume akamwambia, ya Uthman, Lau kana indana thalitha la zawajnak, angelikuwa yupo watatu tungekuozesha. Yani wangelikuwa bado wako wengine, mingi kubandika tu mwingine, la zawajnak, lakini ilikuwa imeisha. Alobaki ni Fatima, na Fatima aliolewa na Ali bin Abi Talib. Lau kana indana thalitha la zawajnak. Kwa Mtume amempenda sana Sayyidina Uthman. Kwa hivyo yafaa dada wawili, lakini mmoja awe amekufa hayuko hai kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wote kwa pamoja kwa mpigo walete kwako, unaweka boma moja, wewe haifai. Wa an tajma'u baina al-ukhtayn, na katika wale tulioharamishia kuwaoa ni dada wawili kuwachanganya, kuwaoa kwa pamoja. Tena halikubaliki, wacha kuwaoa pamoja. Wewe hata kulala na huyu ulala na mwingine haramu, makosa. Yani halikubaliki kisheria. Wewe huwezi kuwaleta pamoja hawa, kuwachanganya pamoja. Antajma'u baina illa ma qad salaf, isipokuwa ma madha minkum fil jahiliya, yale mliyofanya wakati wa ujinga wenu huko yameisha, hakuna kwenye Uislamu. Msilete tabia za jahiliya ndani ya dini. Wa antajma'u baina illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Angalia Mwenyezi Mungu alivyomalizia aya kwamba watu walifanya mambo sio, walijifanyia mambo hayakubaliki, mambo ya ujinga, mambo yasiyomridhisha Allah, lakini ilipokuja Qur'ani ikatahirisha ardhi na uchafu huu. Kwa hivyo wale waliofanya yale wamesamehewa. Inna Allaha kana ghafuran rahima. Na aliyeingia ndani ya Uislamu na alikuwa amefanya vituko hivyo anasamehewa. Alislamu yajubu ma qablahu, Mtume anasema Uislamu unabomoa yote yaliyokuwa iko nyuma, yani yahdim, nafuta yote yaliyokuwa iko nyuma. Tukome hapa katika hizi aya mbili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.